Rais wa Dar es Salaam Yanga Afrika ameweza kumuuliza maswali magumu rais wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, akisema kama itaendelea hivi sijui tubadilike, Afrika haiwezi kuendelea. Why rais wa klabu awe rais wa CAF? Why rais wa klabu awe rais wa CAF? Uongozi wa juu kwa nini wasiwe watu walio nje ya vilabu? Mamelodi dhidi ya Yanga kumetokea mgongano wa kimaslahi. Mamelodi dhidi ya Yanga kumetokea mgongano wa kimaslahi uwanjani. Tunaweza kusema hivyo, timu ya mwenye timu, timu ya mwenye mamlaka dhidi ya timu ya mnyonge ambaye hana mamlaka katika uongozi wa mpira wa Afrika. Ndiyo maana halisi unaweza kusema ni kweli Mamelodi wamesonga mbele, lakini Motsepe, hii ni aibu, haiwezi kuimba wala kuificha sura yake, ila hiyo inampaka matope mengi sana kwa kila ambacho mwamuzi wa mchezo ameweza kukifanya. Goli la Stephane Aziz Ki, goli halali, goli la kimaamuzi, goli ambalo huenda lingependa na kwenda kubadilisha uwanja wa matokeo kwa Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini mwamuzi anakataa. Kuna haja gani ya kuwa na VAR endapo mwamuzi anafanya kila ambacho anaikana VAR, endapo mwamuzi hataki kwenda kwenye video box kwenda kuangalia nini ambacho kimeweza kutokea? Kulikuwa na umuhimu gani kwenda kutazama kile ambacho kimeweza kutokea katika mchezo pale ambapo Lomalisa aliweza kumfanyia mchezaji wa Mamelodi Sundowns kwenda kutazama kwenye video box? Kulikuwa na haja gani ya kushindwa kwenda kutazama kile ambacho kilitokea kwenye goli la utata, goli la kimaamuzi, kile kitu ambacho kinahusisha hisia kubwa kwenye mchezo, kile kitu ambacho kinahusisha maamuzi makubwa kwenye mchezo, kushindwa kwenda kutazama kwenye video box VAR? Mwamuzi alikaa na kusimama sehemu moja akisubiri voice call kutoka kwa waamuzi ambao wapo katika chumba cha video reference VAR. Hicho ndicho ambacho kiliweza kuzungumzwa, lakini bado anaendelea kuzungumza.